Kwa kupigwa risasi, huku maafisa kadhaa wa polisi pia wakijeruhiwa katika kuzuka kati ya makabiliano ambayo yalizuka kati ya polisi na wakazi waliojawa na hasira katika barabara kuu ya Narok Mai Mahiu kufuatia kisa cha usiku wa kuamkia leo ambapo kondoo 36 wanasemekana kugongwa na gari moja ambalo linadaiwa kutoweka baada ya kisa hicho. Wakazi wenye hasira waliandamana leo asubuhi wakidai fidia kwa kuwapoteza kondoo wao, huku wakifunga barabara kuu ya Narok Mai Mahiu na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Juhudi za polisi kufungua barabara hiyo zilisababisha vurugu, huku watu wawili wakipigwa risasi na kufariki dunia. Polisi mmoja pia anasemekana kukatwa mkono wake kwenye makabiliano hayo, huku zaidi ya watu 10 wakijeruhiwa.
Wachungaji walikuwa wanafukisha barabara kwenda nyumbani. Hiyo Prado ambayo ilikuwa inakimbia kwa kiasi sana ilikuja na speed kubwa ikagonga hizo kondoo hao, na zaidi ya 36 zilikufa. Vijana walikusanyika pale, magari zilisimamishwa usiku, polisi walikuja. Baada ya masaa matatu manne walianza kufurusha vijana, wakawapiga na matear gas, na pia walitumia live bullet ambayo tuko nazo hapa.
Wakaanza kufyatua live bullet pamoja na hii rubber bullet hii ingine, wakaanza kufyatua na tear gas, watu wakatawanyika. Wakati tumetawanyika hivi, tulikuwa tu tunaangalia, lakini ni usiku, tunaangalia wakichukua makondoo, hiyo kondoo tukafikiria kumbe hii kondoo itachukuliwa kwa police station, ndio tumepata wale kondoo walichukuliwa from the scene waka.